Kwa sababu leo ni siku nyingine tena ambapo kweli hizi za juu ya afya zetu zinafunuliwa, na huwezi kuamini kwamba ni kweli kati ya watoto wa Tanzania wenye miaka 5 kwenda chini, under 5, miaka 5 kwenda chini. Hebu sema miaka 5 kwenda chini. Kiweka watoto 100, watoto 30 wana udumavu. Ni dogo hilo? Haujanijibu bado. Ni dogo hilo? Ukiweka watoto 200 kwamba 60 wana udumavu. Ni dogo hilo? Kwamba katika watoto 300, 90 wana udumavu. Hizo namba ni kama zinakimbizana hivi eh? Lakini nataka nikuhakikishie kwamba sio lazima. Ikiwa mimi nitaweka juhudi na wewe utaweka juhudi na Njombe wataweka juhudi na Iringa wataweka juhudi na Geita wataweka juhudi na Ruvuma wataweka juhudi, Mtwara waweke juhudi, na kila anayesikia na kila anayewiwa na kila mtu aweke juhudi. Jitahidi tu na huyu mtoto kwa siku zake 1000. Yaani jitahidi tu, jitoe mhanga kabisa. Jamii yote inayokuzunguka waangalie unakula nini kabla ya ujauzito, waangalie unakula nini wakati wa ujauzito, waangalie unanyonyeshaje na huyo mtoto anakula nini baada ya mwezi wa 6, wang'ang'ane na wewe mpaka angalau mtoto afike miaka 2. Jamani, hilo tunashindwa? Marafiki zangu, hilo ni zito. Tunaweza, si ndio? Leo kwa namna pekee ninapenda kuwashukuru sana wafanyakazi wenzangu. Joel Norman yuko masomoni kwa Kairuk, Loveness Lila, Loveness Kisaka, pamoja na binti yangu Salome Singano. Sio rahisi, lakini wao wanajua wanayopitia kwa sababu mimi niko hapa. Ninapenda niwashukuru kwa namna ya pekee. Mungu awabariki sana. Lakini nimejifunza kwamba wako watu wanachukulia haya masomo seriously, na hata sasa tunavyozungumza, kiko kituo kimewekwa nyumbani mwa Mama Nectar Vita hapo Njiro. Antiniti Mfinanga yuko hapo, dada Jessica Saburi yuko hapo, Eliza Durandi yuko hapo, na wako watu kadhaa, na wapo wanafuatilia, wanasikiliza, lakini nao pia wanapata namna ya kuifahamu kwamba tunaelekea wapi kwenye masuala yote ya afya ya familia pamoja na mwenendo wa kuhubiri. Mungu na awabariki sana na wote mlioko hapo. Mama Ined Muze, Mungu akubariki sana hapo Jua Kali. Mama yangu mtu mzima anakwenda nyumba kwa nyumba, anakwenda kikaribisha watu, anawapeleka kwenye mkutano, kituo ambacho kiko Jua Kali, Usariva Lengaga juu. Mungu na akubariki sana mama yangu, unanitia moyo katika kazi ya Injili. Leo tunataka tujifunze kidogo tu, tupitie, tuangalie namna ya kufuatilia maelekezo. Kila familia, nikisema familia ina maana nyumba yoyote ambayo kuna mtu zaidi ya mmoja, ikiwa ni dada na mdogo wake, ikiwa ni baba na mama, ikiwa ni baba na watoto wake, ikiwa ni mama na watoto wake, lakini angalau mtu zaidi ya mmoja ni lazima waweke utaratibu. Kuna watu wengine watasema msiingie nyumbani baada ya saa 12. Kuna wengine watasema saa za kukaa mezani kula tule wote, usipokaa mezani muda wa kula basi chakula kimekwisha. Kuna taratibu zinazowekwa ndani ya kila familia, lakini kila taasisi ni lazima iweke miongozo na taratibu. Na hata serikali yetu inaongozwa na katiba, na kando ya ile katiba, lakini pia kuna miongozo midogo midogo mingi mingi ambayo inaongoza kila taasisi. Na ndivyo ilivyo Kwamba hata mtengenezaji wa magari akitengeneza gari anatoa maelekezo, hii gari bwana ni ya diesel, hii gari ni ya petroli. Sasa hivi wanasema hii ni ya gesi. Na si ajabu tayari nimeshaona kuna zile zinatumia tu betri ya umeme. Kuna bwana mmoja machachari Zimbabwe, yeye alitengeneza ya kutumia maji. Kwa hiyo mtengenezaji yeye anazungumza, na ukikiuka ya diesel ukaweka petroli inakula kwako. Kwa hiyo huo ni mwongozo. Kuna miongozo ya kawaida tu tunaoifuata unapopanda lifti kwa mfano. Unaona kuna maelekezo yamewekwa mahali fulani hivi pale ukutani, na yanasema idadi watu 8, kilo 800 na kitu, idadi watu 12, kilo kadhaa. Sasa juzi kuna watu wakakosea maelekezo, wakapanda lifti ile ambayo iko pale Millennium Towers, wakaenda wengi, wakati lifti nasema watu 10, wao wakaenda si wakaingia wangapi? Kitu kikakataa. Toka gorofa ya 10 ndi, chini. Kwa nini? Maelekezo. Maelekezo. Maelekezo yako barabarani. Unapokuwa unatoka hapa Msata Mkata Msata, unaanza kukata makona fulani hivi, kabla hawajabadilisha njia, ulikuwa unakuta yale makona yale ya wami yale, jamaa unamkuta yuko analivuta, analirudisha liende kwa mwendo mzuri, maana kuna alama kila kona zinamwelekea bwana, huo mteremko huo, na hayo makona hayo, kwa unamkuta anakuwa mwangalifu kweli kweli. Kila mtu anafuata njia yake taratibu. Kijifanya una haraka, ukatoka nje tayari unakutana nalo nging, kwa sababu tu umekosea kwenye alama za barabara, umekosea. Blender zote hata iwe rahisi kiasi gani, unakuta kuna kakitabu kadogo. Ile blender inakuelekeza kwamba ndiyo inakaa kama blender, lakini hii kazi yake inakatakata mboga, lakini hii ni juisa, inakamua, inatupa machicha huko, inakuonyesha namna ya kuisafisha, kiwango cha moto, nini ufanye, nini usifanye. Na mimi siku nyingine hapo nikasema tu, hebu ngoja, niko na tende na ninatamani kabisa kuzisaga ziwe unga kwa sababu ya uzuri wa matumizi ya tende. Bwana we, nikaenda nikaweka mle ndani kwenye blender ninayotengenezea juice. Ngoja nikwambie, meno ya blender yote yalitoka. Kwa nini? Nilikosea maelekezo. Maelekezo yalisema matunda, na mimi nimeweka mbegu ngumu. Lakini si hivyo tu, kila mjenzi wa nyumba lazima awe na ramani, na ile ramani ndio inayomwambia anatumia matofali nchi ngapi, nondo zake ni nchi ngapi. Ramani inamwambia wapi kuwe wapi, ukubwa gani wa chumba. Ukiamua kujenga nyumba kwa ustadi lazima ufuate ramani. Sasa ramani hii inayotoka ninaomba uizingatie. Ukizingatia maelekezo utajua namna ya kumlisha mtoto akishafika miezi 6. Unamuingizaje kwenye chakula? Alikuwa anamnyonya tu mama yake kwa miezi 6, nasisitiza, bila kumpa hata maji ya kunywa. Kwa miezi 6 haumpi maji, haumpi matunda, lakini akisema hotelini hamna cha kusubiri, simu zitangoja, wageni watasubiri, bosi anataka chakula chake, huyo unampa lingine. Na Mungu alivyo mwema, hili likiisha, hili limeshajaa. Ukiona maziwa yanatindika, ina maana wewe ndio huli. Sasa basi, mtoto aanzishiwe akishafika miezi 6, amekamilisha miezi 6, mwanzishie mtoto chakula taratibu, sio kwa fujo, kimoja baada ya kingine. Hata kama ni tunda, mpe tunda hilo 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 kwa muda, uone jinsi ambavyo mwili wake unatengeneza enzyme, vimeng'enyo vya Meng'enya lile tunda na uone kwamba halina reaction yoyote kwenye mwili wake. Ukishaona hii wiki imeisha, weka tiki, mwanzishie tunda lingine taratibu, usiwe na haraka. Na ndio maana tunamtaka mama awepo, tunamtaka shangazi na bibi, tunataka familia yote ihusike ili tuwe na utaratibu. Lakini pia unapomwanzishia vyakula vingine, mkaribishe kwenye hata hizi nafaka taratibu. Mahindi yanameng'enyeka kwa urahisi zaidi kuliko vitu vingine. Muingize kwenye mahindi taratibu. Haleluya, taratibu. Kwa ukiwa na mahindi peke yake, hakikisha umeuandaa unga ule wewe mwenyewe. Usije ukaanza kumpa kitu eti unanunua unga wa dona kutoka dukani. Unajua waliaoshaje? Kwa hiyo taratibu, tengeneza mahindi yake mwenyewe, ukasage mwenyewe, usiweke tu vitu. Kuna watu tayari anataka mtoto vizuri, ndani ameweka dagaa, ndani ameweka karanga, ndani ameweka. Sasa unampa mtoto leo, tayari mtoto anashindwa. Muingize taratibu, na kila kitu unaongeza kingine taratibu taratibu, kutokana na miongozo, ili mwili uanze kuzoea. Na kwa kadri unapoongeza vyakula vingine, jamii ya kunde taratibu, unapoingiza protein taratibu, umeingiza matunda taratibu, unaingiza mboga taratibu, angalau mwezi ule wote wa 7 unapoisha utamkuta tayari kuna vyakula tayari ameshavizoea. Lakini ukimrudisha kliniki, hakikisha usikubali uzito wa mwezi uliopita ukaendelea mwezi huu. Umemkuta mtoto tayari ana kilo 7, na katika kilo 7 unarudi unamkuta ana kilo 7. Usikubali, ni lazima kuna shida. Anatakiwa ziwe zimeongezeka hapo gramu 400, 500, lakini zimeongezeka, sio zimepungua. Na wakati huo mtoto anaota meno, angalia yuko kwenye mazingira gani, ongeza usafi, maana akihara, akitapika atashusha uzito. Kwa angalia usafi kwa kina vizuri. Wakati huo anawashwashwa meno, anaweka nini mdomoni, asije akameza vitu, akachukua vitu akameza shilingi. Kuna watu wanakimbizana na watoto hospitali, amemeza shilingi, amemeza gololi, amemeza sijui mbegu. Mama uko wapi? Biashara yako ni hiyo. Kwa hiyo hayo yote uangalie, na vyakula usivichanganye sana. Bado ninarudia rafiki zangu, ni kwa sababu tu labda hamtanielewa, na wale mlionipigia leo naomba msiudhike, maana pia sitatoa mifano yenu, lakini swala la kuihusisha jamii ni la lazima ndugu zangu. Bibi na shangazi na mama wote wawili, mashangazi, dada, wahusike. Ninawasihi, hicho kitu ni kweli. Huwezi kuamini kwamba kwa siku hii moja, sijui walipata wapi simu, lakini nimepigiwa simu na watu 8 na wengine wakiwa wako kwenye machozi. Mwingine amepiga tu kukwambia, yani umenisema mimi na ninajuta, na nimezunguka nimezunguka, lakini siwezi kusaidika. Mtoto ni mkubwa na miaka 7, lakini siwezi. Yani ana utapiamlo usiotibika. Mtoto amekuwa mlemavu, wamesema ni lishe. Mtoto haongei, wamesema alichelewa ubongo kukua. Mtoto hawezi kufanya vitu vya kawaida kama mtoto, lakini ilichelewa. Rafiki zangu, hiki kitu ni kweli. Sijui nikwambieje. Hakikisha mtoto wako au mtoto wa dada yako, hakikisha mtoto wa mtoto wako, hakikisha mtoto wa mtoto wa mtoto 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 wako haingii kwenye takwimu za udumavu. Haleluya. Na ndio maana kwa sababu ya utaratibu huo Mungu alitupatia mwelekeo wa nini tule, tubakini kwenye utaratibu wa Mungu. Mungu akasema kwenye Mwanzo 1 mstari wa 29, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu. Hebu sema mbegu. Na kila mche utoao matunda yenye mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Naomba nikuulize, hapo ni ulimwengu usiokuwa na dhambi. Naomba nikuulize tu kwa nia njema, mbegu, hebu sema tena mbegu. Je, unaweza ukalinganisha nguvu ya mtama na ya kiazi? Je, vinalingana?
Na uwele unaweza ukaulinganisha na muhogo, vinalingana. Nani zaidi, mbegu au muhogo? Sasa kwa nini usibaki kwenye mbegu? Lakini baada ya dhambi Mungu akasema mtakula mboga za kondeni. Hasa kama mnakula mboga za kondeni, basi katika mboga za kondeni hapo ina maana huyu mtoto naye aingizwe kwenye utaratibu wa hizo mboga za kondeni. Mpatie mtoto mboga toka akiwa mdogo. Kwa nini nitakwambia? Vile vitu vilivyoko kwenye mbegu vitamsaidia mtoto asipate constipation, vitamsaidia mtoto kupata madini ya chuma, mtoto asipungukiwe na damu, vitamsaidia mtoto choo chake kiwe laini, vitamsaidia mtoto kupata enzyme, vitamsaidia mtoto kupata vitamini zingine, vitamsaidia mtoto kupata mboga zingine. Hakikisha kuanzia mwanzo jifunze ufundi wa kuingiza mboga, maana zile ni lazima katika ulimwengu wa dhambi. Mboga ni lazima kwa kila kiumbe, na ndio maana hicho kitu kinakuwa ni muhimu sana. Lakini sio hivyo tu, unapomuingiza kwenye vyakula vingine, ndio vile ambavyo nilisema umekuwa makini, sawa. Mtoto mnyonyeshe mpaka amefika miaka 2.5, sawa. Mtoto amefika miaka 3, sawa. Anaangalia mezani kwenu mnakula nini, maana mtoto atavutwa na vile mnavyokula. Mkirudi tu kwenye sembe, huyu mtoto mmemtengenezea seko mbaya. Tengenezeni seko ya namna hii kwamba bakini kwenye vyakula alivyotupatia Mungu. Hata kama mnakula nyama, kuleni zile alizotupatia Mwenyezi Mungu. Ina maana hii, mtoto wa miaka 3, 4, 5, 6, 7, 10, 17, 18, 19, huyu mtoto mwangalie kwa macho. Mtoto wa kiume mtazame kama dume la mbegu. Haleluya! Yaani mtoto wa kiume toka kamenyonyeshwa tayari kameacha kunyonya, tayari kanaendelea kukaa kadogo kadogo, lakini hakuna dume lingine la mbegu kama yeye. Na yeye ndiye anayeandaliwa kwa ajili ya kutupatia mbegu bora, atuletee mainjinia wa maana, atupatie marais wenye akili, atupatie wabunge wenye akili, atupatie viongozi wa dini wenye akili. Yeye ndiye mbegu. Tena ngoja nikwambie, sio mbegu ya familia yake tu, sio mbegu ya ukoo wake tu, sio mbegu ya kabila lake tu, lakini ni mbegu ya taifa. Sasa mwanaume asiyejijua kwamba yeye ni mbegu ya taifa namshangaa. Hasa ndio maana inabidi bakia na kama tunatunza utaratibu vizuri, tunahakikisha tunajua matumizi sahihi ya simu zetu, jua matumizi sahihi ya chakula unachokula, ili mtoto wa kike naye atengeneze ile seko. Amenyonya miezi 6 peke yake bila kupewa kingine chochote. Amenyonya mpaka amefika miaka 2.5 3, lakini ameanza kuingizwa kwenye nafaka taratibu, ameanza kuingizwa kwenye chakula kile taratibu. Miaka 4 anaendelea na kile chakula, miaka 5, miaka 6, miaka 7, tayari huyo amefika miaka 10, miaka 17, tayari kamekaa kama mwanamke fulani hivi, tayari kuna ndume zinamwangalia angalia fulani hivi. Ina maana dakika yoyote kale kanaweza kapewa mimba. Mimba ipi sasa huyu mtoto anapewa? Yai lipi limekomazwa vipi? Ikiwa utamwacha hapa katikati atakula visivyo, ina maana huyu mtoto ataharibikiwa. Hasa kuna mazoea ambayo tunayo, tunakula visivyofaa, kama ile lift kule Millennium Towers, kwa sababu ya kutofuata maelekezo, ikiporomoka ndio tunaita magonjwa. Mifumo ikiporomoka ndani ya mwili, hiyo ndio inakuwa magonjwa. Tayari moyo ukishindwa kufanya kazi vizuri, hayo ndio magonjwa. Sikiliza, yani tusingekuwa na haja ya kufundisha kuhusu kisukari, kuhusu blood pressure, kuhusu magonjwa ya moyo kama tungelibaki tu kwenye mstari. Kwa nini? Zungusha hiyo seko, jilishe kabla, lakini jilishe wakati wa ujauzito, lakini mlishe mtoto wako vizuri, endelea kula vizuri na endelea kula vizuri, maisha yako yawe hivyo. Ukifanya hivyo umezingatia maelekezo. Mungu na atubariki sana.